Naam. Hii ni Samauvet Media, Samauvet Online TV. Kama ilivyo kawaida kwenye kipindi cha The Connect, leo tutakuwa na mazungumzo kidogo na mwanasiasa mkongwe kabisa na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Mafinga mjini, Mheshimiwa Damian Semba. Kwanza kabla ya yote, Mwalimu Damian Semba, habari za siku nyingi.
Salama tu mheshimiwa.
Watazamaji wanatamani kujua kwamba ulikuwa umepotelea wapi, kwa sababu wamekuwa siku nyingi sana wakihimisi sauti yako. Tumepokea comment mbalimbali, lakini pia message wakiulizia Mwalimu Semba amepotelea wapi. Kwanza tunataka kujua hilo.
Kwa kweli nilikuwepo tu, mambo ni mengi, unajua sisi tuna majukumu mengi ya kufanya, na hivyo kuna vikao mbalimbali tunavifanya na nini, na ndio maana nilikuwa kidogo sifiki hapa studio.
Okay. Sasa tumesikia mambo mengi yametokea wakati tukiwa hatuonani. Tumesikia amri ya mahakama ya rufani ambayo imeruhusu Chadema kuendelea na shughuli zake za kawaida kama kawaida. Sasa baada ya maamuzi ya mahakama ya rufani ya Tanzania, Chadema imejipangaje kurejea kwenye nguvu ya uwanja wa siasa?
Kwanza tuseme kabisa chama chetu najua ni chama kikubwa, ni chama kikuu ambacho kwa kweli kinastahili kushika dola. Na kuhusu habari ya kukiachia kuendelea na majukumu yake, hawa watu walikiogopa, walikifungia kwa sababu walikuwa wanaogopa, wao hawana lolote la kufanya. Sasa wakaona kwamba ili waweze kufanya uhalifu zaidi wafanye nini, na hivyo wao wakaamua kupeleka mahakamani kwa madai ya uongo kabisa. Na hata sasa walipokuwa wanaendelea kusema kwamba bwana kisifanye siasa, still bado waliendelea kujikanganya wao wenyewe kwa kuendelea kusema uongo. Kwa hiyo sisi hata tulipopokea taarifa ya kwamba mahakama imesema kwamba tuendelee, tunajua kwamba hiyo ilikuwa ni target yao, kwamba baada ya uoga kwa muda mrefu sasa wameona tena kuna mambo mengi ambao wanabanwa, wakaamua sasa hapa tunafanya nini? Hatuna kingine cha kukifanya, ni heri hata maana hata ukikifungia Chadema bado ndo kwanza unakipa nguvu zaidi. Yaani unapokifungia ndio unapokipa nguvu zaidi. Ni heri ukikiachia kifanye kazi kidogo, yawezekana nguvu kwa wananchi ikapungua. Lakini ukiendelea kukifungia ndio kwanza unachochea moto. Yaani huko sasa hivi huko kwenye vyama vingine hakuna watu. Nchi nzima sasa hivi ni Chadema. Nasi tumejipanga vizuri kwa sasa kuendelea na mikutano yetu kama kawaida, lakini tunachopambana nacho ni kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Lissu anakuwa nje. Na hivyo mikutano yote itakayokuwa ikiendelea kupigwa ni kampeni kubwa kabisa kwamba serikali imwachie Lissu kwa sababu madai yao wanayomshtaki ni madai ya uongo. Ndio.
Na kipindi cha zuio, kipindi cha zuio la shughuli za kisiasa, wewe kama katibu ambaye ndio mtendaji, zimeathiri vipi utendaji na shughuli za kisiasa?
Kwa kweli sisi kilichokuwa kinaathirika ni kuto kufika ofisini. Lakini siasa kama kawaida, kwa sababu unajua mambo mengine haya huwa yanakuwa yako kwenye mioyo ya watu. Yaani unaweza ukashangaa unasema kwa sababu lazima niende nikapige kelele kwa mtu fulani. Lakini watu naona kabisa namna gani walivyoamka, walivyo na moto kwamba inakuwaje sisi tunazuiliwa. Umeona bwana? Hivyo mimi kwa sababu nilikuwa nashindwa kuandika minutes za vikao kwa sababu tumezuia kwamba tusitumie mali za chama, hiyo ndio athari kubwa. Lakini kwa habari ya chama kuenea zaidi ni moto wa chini chini ambao huo huwezi kuuzima kwa sababu hujui utalipukia wapi.
Okay, na nyinyi kama watu wa Mafinga na wewe kama kiongozi, ni mkakati gani mmeanza nayo kwa ajili ya kuendelea na shughuli za kisiasa?
Sasa hivi tuko na mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kuendelea kufanya mikutano, kuwa organize watu, kuwa kitu kimoja, tusonge mbele. Jambo la pili ni kuendelea kufanya mikutano vikao mbalimbali vya kichama katika utendaji wetu wa kawaida kama chama. Lakini tatu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kusajili na kuwapa kadi watu wengi zaidi kama kadri itakavyowezekana, ili kuhakikisha kwamba chama hiki kinakuwa na wanachama milioni 60 kama sio 70, ili kuwaondoa wote huko waliko. Maana hata wale unaoona kwamba wako labda bungeni, wapo wanachama wa CCM au wanachama wa ACT, lakini wote unaona kabisa moja kwa moja hawa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu wao wenyewe kimesha wakifu hicho chama chao waliko nacho.
Na wewe unafikiri ni vizuri watu wote wakawa kwenye chama kimoja?
Kwa ustawi wa taifa si vizuri. Maana unajua siku zote kusipokuwa na mgongano wa hoja, mara zote nchi huwa inakuwa inalala. Na ndio maana unaona kabisa hata kule bungeni namna kulivyo, unapokuwa na chama kimoja tu ambacho ndicho kinacho monopolize, kinachotawala, yani kinachosimamia, kimeshikilia kila kitu, unaona moja kwa moja kwamba taifa haliendi. Lakini kukiwa na mawazo mseto husaidia sana chama kusonga mbele, nchi kusonga mbele, maendeleo, uchumi na kila na kisiasa, hata kitamaduni. Unaona kabisa watu kwa kweli mnasaidiana katika kulijenga taifa ili liweze kusonga mbele.
Na baada ya uamuzi huo wa Mahakama Kuu ya Rufani, kuna mabadiliko gani ya kimkakati ambayo mnatarajia kuendelea nayo?
Yes, ndugu mtangazaji, nafikiri kipindi kabla ya uchaguzi sisi tulikuwa tuna no reform no election. Ulikuwa ni mkakati wa kuhakikisha kwamba katika taifa hili watu tunapata haki sawa kwa Watanzania wote. Kwa sasa hivi no reform no election hatuwezi tukaisema kwa sababu kwa sasa hatuna chochote kile tunachokwenda kukifanya katika uchaguzi. Mkakati wetu sasa hivi mkubwa ni kufanya moja, mkakati wetu kama chama kuishinikiza serikali kuweza kumwachia mheshimiwa mwenyekiti. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuendelea kushawishi taifa lote kwa ujumla tushikamane, twende mbele kwa ajili ya kujenga chama chetu kiweze kuwa na nguvu zaidi. Jambo lingine, kama kamati kuu yoyote itakachoamua, maana unajua kuna wakati fulani lazima kuna mambo ambayo yanatoka juu kushuka chini na kuna mambo ambayo yanatoka chini kushuka juu. Huwa unasema kwamba hiyo ni mifumo ya kiutawala, mifumo ya kiuongozi. Kwa hiyo na mambo mengine, mikakati mingine ambayo itakayo imeelekezwa kama na chama taifa, sisi kazi yetu itakuwa ni utekelezaji.
Okay. Na unadhani uamuzi huo wa mahakama umeimarisha au umeacha maswali kuhusu uhuru wa vyama vya siasa nchini?
Hii ni kuonyesha kwamba mahakama hazipo huru kwenye taifa letu. Na hii yote nafikiri siku moja niliwahi kuja hapa nikasema juu ya katiba na mfumo wake na namna gani mambo yanavyoendeshwa, kwamba demokrasia kwenye taifa hili haipo. Tunajua nchi hii inaendeshwa na vyombo vikuu vitatu, ambacho niliwahi kusema hapa ni government, ambayo ni serikali chini ya rais. Kingine chombo kingine ni bunge, parliament, ambayo inakuwa linaongozwa spika pamoja na naibu wake. Lakini cha tatu ni judiciary ambayo ni mahakama ambayo inaendeshwa na jaji mkuu. Sasa umeona hata kesi ya Mheshimiwa Lissu namna inavyo, wale walikata rufaa kupeleka kule, lakini jaji anashindwa kutolea hoja, yani kulisemea kwamba sasa hapa anafanya nini. Maana kwa sababu gani? Kwa sababu kuna uwezekano mkubwa akawa anasubiria tamko la chombo kingine ndio yeye aweze kufanya. Lakini kwa mujibu wa sheria na katiba za nchi yetu tunaona kabisa moja kwa moja demokrasia imetoweka, hakuna chombo kinachofanya kazi kwa uhuru wake, isipokuwa wanafanya kwa shinikizo au kwa maelekezo ya chombo kingine. Hivyo tunaona kabisa uhuru wa mahakama haupo, na tunaomba kama taifa na kama mahakama ijifanyie assessment. Unajua kujitathmini nako wala si dhambi. Ujitathmini, hivi mimi ninapotenda natenda kwa mujibu wa sheria, niko huru ama napokea maelekezo kutoka kwa mtu fulani ndio nifanye majukumu fulani.
Okay. Na wakazi wa Mafinga pamoja na wanachama wa Chadema waliopo jimbo la Mafinga mjini watarajie kitu gani kuanzia sasa?
Kwa kweli watarajie mambo mazuri. Tunachoomba Mungu kwamba wasije tena hawa wenzetu waoga. Unajua fisi anataka kula nyama.
Lakini ukigeuka tu kumshitua, mbio zinakuwa ni nyingi sana, anaweza akafanya chochote kile. Kwa hivyo sisi kama chama chenye nguvu ambacho kwa kweli kina viongozi walio madhubuti wenye uwezo mkubwa wa kutafakari mambo, tunaomba tu wategemee mambo mazuri, mambo yanakwenda vizuri, na wanachama wote tukae mkao wa kula, kwa sababu tutakuja kwenu kwa ajili ya kuendelea kama ilivyokuwa pale tulipokuwa tumeishia.
Okay. Na toka tulipoachana kuna mambo mengi ambayo yalijitokeza hapa katikati.
Ndio.
Kuna ripoti ya CAG na mambo mengine mengi kama hayo.
Yeah.
Kwa ujumla wewe kama kiongozi wa chama cha Chadema, mnaipokeaje ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mwaka huu?
Kwa kweli inatutia huzuni. Na inatia huzuni kwa sababu gani? Ni kweli, kwa mfano deni la taifa kwa sasa lipo trilioni 110, ambayo trilioni 110, Bwana Kichele Charles CPA alisema kwamba kwa mwaka 2023 24, 24 25, kwa mwaka mmoja wamekopa trilioni 12, mwaka mmoja trilioni 12.7. Na hizo trilioni 12.7 hatujui zilifanya nini. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kama hazikufanya nini, mlipaji wa hilo deni ni nani? Mlipaji wa hilo deni ni mwananchi wa kawaida ambaye yeye anafanya kazi za kawaida, kama vibiashara vidogo vidogo na hata kunyang'anya pesa zetu kwenye simu zetu, ili tuweze kulilipa hilo nini, hilo deni. Lakini hatujui kwamba hizo pesa huwa zinakwenda wapi. Ni heri kama wangelikuwa huwa na wanatuambia kwamba bwana, pesa hii tumechukua kiasi fulani na katika kiasi hiki tunakwenda kufanyia kazi fulani. Pale huwa inasaidia, unajua kabisa kwamba hii ni transparent government, yani serikali ambayo iko wazi. Sasa kwa sababu uwazi haupo, hata tukitafakari kwamba kuna ufisadi na wizi tu wa pesa ambazo zinachukuliwa na kuwapa mizigo wananchi, tutakuwa hatukosei. Hebu fikiria kwamba mtangazaji, ya kwamba kama mwaka mmoja trilioni 12 wamejimilikisha tena kwa kuhodhi madaraka bila ruhusa ya wananchi, na mwisho wa siku maana yake watazidisha kukopa zaidi, na kama kila mwaka atakopa trilioni 12 kwa miaka mitano atakuwa amekopa trilioni 63 plus, ambazo hizo hatutajua zinakwenda wapi. Na kila wakati tutakuwa tunapokea taarifa za CAG kwamba kiasi fulani kimetumika hiki, kimetumika hiki. Kama ulivyosikia kwenye taarifa, maana nilikuwa nasikiliza sana taarifa zake wakati anapokea rais juu ya lile ripoti. Akasema hivi, tunaomba uwe unatu identify kabisa, identify ni sehemu gani wanafanya vibaya ili tuwe tunawazomea zomea. Yani wale waibe wafanye chochote kile alafu tuje tuwazome. Sasa tukiwazomea pesa zinarudi. Maana hivi vitu vingine lazima pia uwe unafikiria. Sasa hii inaonekana kabisa moja kwa moja kwamba hata watawala wamekosa busara, wamekosa hekima, wamekosa maarifa, wamekosa ufahamu. Na ndio maana unaona kabisa wamefika mwisho hapo kufanya na kutamka yale wanayotamka bila kufikiri vizuri.
Okay. Na wewe binafsi ni hoja gani ambayo ilikushtua zaidi ndani ya ripoti hii?
Kwa kweli kuna mambo mengi ambayo yalinishtua. Kwa mfano unaposhangaa kwamba kiwanja cha ndege kile kinaingiza mabilioni ya pesa loss, yani ni hasara. Kila ukisema ukiangalia huku wanasema ni hasara, kimeingizwa hasara, hakuna faida ambayo unaonekana kwamba inapatikana katika sehemu hizo. Alafu huoni kama kuna mkakati wowote wa kuweza kudhibiti kile ambacho kinaonekana kinaibwa kila siku. Kwa kweli hii lazima likushitue na uone kwamba kwa kweli kama taifa possibly kuna uwezekano kwamba hawa tulio nao wanaotaka kulisimamia taifa Kwamba weledi umekosekana. Maana kwa kiongozi huwezi ukapokea ripoti kama hiyo. Kumbuka kila mwaka ni hasara, kila mwaka ni hasara, alafu bado kiongozi unapokea ripoti kama hiyo. Mimi sioni kwamba sasa hivi kama kuna haja ya kuwa na CAG, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa sababu sasa anapokuletea ili ifanye nini? Kwa sababu huwa tunasema kwamba nenda kakague tuletee ili tuweze kushughulikia, si ndio? Sasa kama uishughulikii sasa inatusaidia nini sisi? Hata ukitusomea au ukifanya hivi tunaona haina maana yoyote ile. Ni heri tu basi wao wanaacha tu, kama uwezi waibe, tujue kwamba hatuna viongozi wanaoweza kusimamia mali za umma.
Okay. Na je, unadhani serikali imechukua hatua stahiki kwa kufuatia hoja hizo?
Hakuna.
Na Chadema kama chama cha upinzani mna mpango gani wa kuhakikisha uwajibikaji unatekelezwa?
Sisi tunaiambia serikali iliyopo, ya serikali iliyopo kama uwezo imeshindwa iachie madaraka. Iache tu wananchi wafanye uchaguzi, wapate viongozi wao watakao wataka wao, kwa sababu waliopo wapo kwa ajili ya wizi.
Serikali ipi na Chadema hamtambui kama kuna serikali?
Ni kweli hatutambui, lakini si wapo. Unajua unaweza ukasema kwamba hutambui, lakini pamoja na kuto kuwatambua wapo, na ndio maana tunasema watoke, maana kama wangekuwa hawapo tungekuwa tuna hatua zingine za kufanya, lakini kwa sababu kuna watu wapo ambao wanajiita serikali, hatuna namna ya kufanya, lazima tuseme kwamba watoke hao wanaojiita serikali ili tuweke serikali reality government, serikali sahihi ambayo inatokana na wananchi. Maana unajua ukisema kwamba unabeza serikali haipo, well, sasa serikali, nchi inaongozwa na nani? Nchi inaongozwa na watu, na hao watu ndio wanaojiita serikali.
Okay. Na wananchi wanapaswa kuchukua nafasi gani kufuatia uamuzi wa fedha za umma?
Nafikiri mara zote nimekuwa nikisema ikiwa wananchi wanaangalia tu uovu unaotokea kwenye taifa, ni kweli kabisa kwamba tutakuja kushitakiwa na kuhojiwa mbele za Mungu ya kwamba niliwapa nchi yenu ikiwa ina kila kitu. Je, mliiteteaje? Mliwaelezaje hao watu? Unajua, ukisoma katika vitabu, ukisoma Nyakati 2 sura ya kwanza, wakati Sulemani anakabidhiwa na baba yake Daudi ufalme kuitawala Israeli, Sulemani siku moja aliwahi kutokewa na Mungu. Akamtokea kwamba unataka nikupe nini? Anataka nikupe nini? Sulemani hakuomba mali, hakuomba utajiri, hakuomba kuishi miaka mingi, aliomba akili, ajue namna gani ya kuhukumu, ajue namna gani ya kuamua, ajue namna gani ya kusimamia rasilimali ya taifa ambao Mungu amefanya nini? Amewapatia. Sasa na mimi ningeshauri sana, hata pamoja na kwamba ni viongozi haramu, lakini lazima waombe sana hekima. Yakobo 1 inasema ya kwamba Yakobo 2 mstari wa kwanza, mtu amesema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na amuombe Mungu, Mungu atampatia, kwa sababu Mungu sio mchoyo. Sasa ukiwa unakaa tu unaona uwezo wa kuongoza huna, uwezo wa kusimamia mambo hamna, kila kitu kiko hovyo, majambazi yamezidi, wezi unazidi kutokea tu kwenye taifa, na mabilioni ya pesa unapewa hesabu ya kwamba yanaibiwa, alafu kawa huna nguvu, huna meno ya kuweza kung'ata. Hiyo kwa kweli kabisa haiko sahihi. Kwa mjibu wa taratibu, tungeshauri ya kwamba hao wote ambao wamehusika kila sehemu, kila idara wachukuliwe hatua, waweze kulipa hizo pesa za wananchi, na umma ni lazima ipige kelele kwamba tunaomba pesa zetu ziweze kutumika katika matumizi yaliyo sahihi.
Okay, na kuna mahali popote katika ripoti hiyo ambapo kama chama au wewe binafsi unakubali unaungana mkono na serikali kwamba hapa matumizi yalienda sawa?
Ripoti zima kwa kweli kabisa haiko sawa. Kwa sababu unajua mtu anayechunguza, anayekwenda kukagua, kuna uwezekano moja kwa moja kwamba naye ana maelekezo. Yani ni sawasawa na wewe ukawa na mtoto wako alafu ukasema kwamba bwana wewe unaangalia huko jikoni huko mtu asidokoe nyama.
Mwisho wa siku unashangaa mtoto anasema sasa hapa anayesema kwamba ni baba, si ndio? Ambaye anasema niangalie, lakini hao ambao wanataka kudokoa ni ndugu zangu.
Kwa nataka tuambie kwamba hata yule mkaguzi mwenyewe naye hata ofisi yake haipo huru.
Haipo huru, haipo huru. Kutokuwa huru ina, kwa mfano kulikuwa kuna CAG fulani ambaye aliwekwa kipindi cha mwenda zake. Nafikiria kwamba aliposema ukweli alitumbuliwa. Si ndio? Si tunaamini hilo eh? Na tunalielewa. Hii ni kuonyesha kwamba ile ofisi bado nayo haipo nini? Haipo huru. Kama CAG yule angeachiwa kwa yale aliyosema yakatendewa kazi, tungesema uhuru upo. Lakini kila chombo kwa sasa hivi kwa taifa hili hakipo huru. Demokrasia kwenye nchi, utawala bora haupo tena.
Okay. Na tunaelekea upande mwingine, tuangazie kidogo matukio ya 29 Oktoba na masuala mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea nchini. Kwanza katika mkoa wa Iringa, wakati siasa zimekaa kimya, tulipata tetesi kwamba kuna upotevu wa vijana wa chama.
Ndio.
Kama ni kweli pole, lakini nataka tuthibitishe hilo kwa sababu hatujazungumza kwa muda mrefu.
Asante sana.
Tunataka kujua kama ni kweli hiyo taarifa ni ya kweli, na kama ni ya kweli imefikia wapi, alafu tuzungumzie habari ya 29 Oktoba.
Kwa kweli kuna kijana wetu mmoja alikuwa ni Bavicha, kiongozi wa vijana mkoa wa Iringa. Mpaka leo hatujui yuko wapi. Anaita Ibra. Hatujui mpaka leo yuko wapi, na walikuwa watatu.
Na Sajili Mwanjala.
Na yeye pia naye hayupo mpaka sasa, hajulikani yuko wapi.
Na huyo mwingine ni nani?
Walikuwa ni vijana ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja. Wote walikuwa wanafanya kazi pamoja kwenye ofisi moja. Na katika kupeleleza kwamba kuna tukio ambalo lilitokea mahali pale, wao walichofanya ni kutoa taarifa polisi. Walipotoa taarifa polisi kwa lile tukio, kwa sababu walikuwa wameibiwa. Baada ya hapo kuna jambazi moja ambao nafikiri kuna watu kwa taarifa kwamba alipata madhara. Baada ya kupata madhara, polisi waliamua kuja kuwakamata wale vijana. Baada ya kuwakamata waliwaweka ndani, na baada ya kuwaweka ndani walikuja wakawekewa dhamana. Baada ya kuwekewa dhamana, wakawa wanaambiwa kwamba wao wanakwenda kuripoti. Lakini baada ya kwenda kuripoti, siku ya kwanza tu ile waliporipoti, tangu siku hiyo hawajulikani walipo mpaka leo. Na tumetumia kila namna kuweza kupeleleza, kumwambia mkuu wa kituo pale Iringa aweze kueleza anachoeleza, kwa kweli anakifahamu yeye mwenyewe. Sisi hata kutafakari mawazo yake tunachanganyikiwa kwamba mtu ambaye amepewa kituo kama kile kusimamia, alafu naona kabisa anasema huyo mtu alikimbia baada ya kuona kwamba ana tuhuma. Sasa alikimbiaje wakati yuko kwenye mikono ya polisi? Na kwa nini na nyinyi mliruhusu akimbie? Hilo nalo linatupa shida kidogo. Kwa hiyo kwa kweli matukio bado yanaendelea kwenye nchi yetu, hasa hata mkoa wetu wa Iringa, watu wanaendelea kupotea, hatujui wanapelekwa wapi.
Na unadhani kwamba kwa sasa chama kinachukua hatua gani labda za kuendelea kudhibiti, kwa sababu tumekuwa tukisikia tukisikia tukisikia, kuna hatua gani ambazo za ziada ambazo zinachukuliwa na chama mpaka sasa?
Kama chama kwa wakati huu tunaendelea kuieleza tu serikali, kwa sababu hata maana wao kama polisi ndio wenye vyombo, serikali ndio yenye vyombo vya upelelezi na ndio wajibu wake katika kulinda nini? Kulinda raia wake, kulinda mali zao. Sasa unapoona watu wanapotea wakati chombo kinachohusika katika ulinzi kipo, inaonyesha moja kwa moja kwamba kile chombo jukumu walilopewa wameshindwa kulitekeleza katika weledi wake. Na hivyo sisi kama chama bado tunatoa wito kwa serikali kufanyike maboresho au kuvunjwe kabisa hiki chombo kinachohusika na ulinzi wa raia na mali zao, kwa sababu kimekuwa ni chombo kinachohusika kabisa moja kwa moja na uhalifu. Kwa sababu kama wao wangekuwa sio wahalifu, wangekuwa wanatoa majibu yaliyo sahihi kwa yale yanayotokea kwenye taifa.
Okay. Na tumepokea ripoti ya Ya Jaji Chande
Ndio.
kuhusiana na uchunguzi wa matukio ya Oktoba 29 na mambo mengine kama hayo na ushauri wake. Kuhusu ripoti ya uchunguzi wa matukio ya 29, nyinyi kama viongozi wa chama mnaridhia kwa kiwango gani?
Kwanza ile ripoti iliyokabidhiwa na rais, tangu mara ya kwanza kama chama tulikuwa hatukuikubali ile tume ya Jaji Chande kwa sababu tulijua yatakayotokea ni ya maelekezo. Na tukumbuke rais wakati anapowakabidhi yale majukumu alitoa maelekezo nini cha kufanya na nini sio cha kufanya. Na ni kweli baada ya ripoti ile ya Jaji Chande kuwasilisha, fikiri ni juzi hivi, ni juzi, si ndio? Baada ya kuwasilisha, rais alisimama mwenyewe akatamka ya kwamba ile ni ripoti ya rais. Sasa kama ni ripoti ya rais, sisi wa Tanzania na kama chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tungeomba tuunde tume yetu wananchi wa Tanzania, tume ya taifa ambayo itayachunguza hayo matukio yaliyotokea tarehe 29 kabla na baada ya, ili tuweze kuona kile alichokisema yule aliyetumwa na rais kufanya kumchunguzia, ile alikuwa anamchunguzia rais, yaani ile ilikuwa inamsaidia rais mwenyewe, haiwasaidii wa Tanzania. Maana ingekuwa ya kwetu sisi sote, asingesema asionekane mtu tena wa kuuliza uliza kutaka kuihold, kuimiliki. Ile ni ya kwake yeye kama rais. Sisi Chadema tulisema kwamba tunaomba tume huru itakayojumuisha aidha hata SADC, Jumuiya ya Madola, watu ambao ni wataalamu waje wakutane na watu wafanye uchunguzi, wafanye tathmini ya hata uharibifu wa mali tu walilozisema, vifo vya watu vilivyotokea ni kwa kiasi gani. Je, walikuwa wana hatia ama walikuwa hawana hatia? Je, walikuwa na silaha kweli? Walikuwa wanataka? Maana ni sachi rais mwenyewe alishawahi kusema ya kwamba wale watu walikuwa wanataka kuipindua nchi. Nafikiri mara kwanza aliongea na wazee wa Dar es Salaam. Alipoongea na wazee wa Dar es Salaam alisema kwamba nguvu aliyotumia kufanya ile kazi ya watu wale kufa, alitumia kwa sababu nao walikuwa wana nguvu. Yaani nguvu iliyotumika inalingana na nguvu ambayo wale waandamanaji walikuwa nayo. Kwa hiyo hata vifo watu walisema kwamba mnachukia, mnasema mimi nimeua, kwa nini nyinyi hamkuwazuia hao vijana wenu wasiingie barabarani kuandamana? Kwa hiyo yote haya yalithibitisha ya kwamba yeye alishakiri waziwazi kwamba nguvu alitumia yeye. Hii hoja ya pili ya kusema ya Chande kwamba wale watu walikuwa wana visu wana nini, tungeomba athibitishe kwamba kuna watu kweli walikuwa wana visu hivyo, walikuwa wanataka kweli kufanya mapinduzi, ndio maana wakauawa. Kwa sababu Chande alitoa ushauri fulani kwamba hata kama hivyo haikutakiwa wale wauawe, wafanyiwe vile walivyofanyiwa. Sasa kwa nini walifanyiwa? Ndio hilo alikuwa anatakiwa sasa atoe nini maelekezo. Lakini kusema kwamba walikuwa trendy, maana nasema kwamba walifuzwa, walikuwa ni wataalamu. Vyombo vya usalama vilikuwa wapi? Nchi nzima, angalia Mbeya, Songwe, Arusha, Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam na sehemu zingine zote ambazo maandamano yalitokea. Hao watu walikuwa wengi kiasi gani waliko trendi kuwa treni karibu mikoa hiyo yote ambayo ilipata madhara makubwa, bado usalama wa taifa usiwepo. Sasa tuseme kwamba tuko salama kwenye taifa hili? We are not safe.
Okay, na ni mambo gani muhimu ambayo unahisi ya kuwekwa wazi na hayajapatiwa majibu ya kutosha?
Kwanza kabisa hata idadi ya watu waliokufa, ingawa huwa wanasema kitaalamu, if you have no research you have no right to speak. Lakini bado tunaona kwamba kwa namna ambayo yalikuwa yale mambo yametokea kwenye taifa, Hata vifo vya watu tunaona kwamba wamefanya unajua siku zote huwezi ukasema walikufa 10,000, unasema walikufa 500.